Ya mtu wa Mungu. Nataka niseme na wewe kwa wakati huu uliofaa mbele za Mungu. Ujumbe wetu unasema tusimwache Mungu kwa hali zote. Tusimwache Mungu kwa hali zote. Inawezekana hapo ulipo unapitia mabaya na magumu yanayokutesa, lakini umeokoka. Inawezekana mahali ambapo unanifuata wewe na kunisikiliza unapitia wakati mgumu mno. Tutakwenda kusoma mstari mmoja ambao utatutia moyo katika maisha yetu kulingana na mapito tunayopitia. Nitasoma kitabu cha Ayubu 2 ule mstari ule wa 7. Neno la Mungu linasema kwamba basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa, na akashika kigae cha kujikunia akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako, umkufuru Mungu ukafe? Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmojawapo ya hao wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema tu mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Ni neno ambalo tumesoma mtu mmoja ambaye alipata matukio mengi sana katika maisha yake. Aliteseka kwa wakati ule ule. Mtu huyu tunayemsoma alifilisika, lakini alifiwa na watoto wake wengi. Mtu huyu huyu tunayemsoma alipata majanga ya kuugua, kupigwa majipu na shetani, na nchi inaonekana kwamba ilikuwa ni Mungu alikuwa ameachia, alikuwa amemruhusu adui kumgusa. Lakini mwanaume huyu Ayubu tunajifunza kwake, pamoja na yote yale mabaya ambayo alikuwa ameyapata, alikuwa amepata majanga makubwa, lakini moyo wake ulikuwa bado unataka kumfata Mungu, lakini moyo wake bado ulikuwa umejihiari kuwa lazi na kupokea mabaya yale. Ujumbe wetu wa leo, tusimwache Mungu kwa kila hali. Inawezekana ninayesema na wewe siku ya leo unapitia mateso, mapingamizi na majaribu mengi. Wewe mama yangu unanisikiza, wewe baba yangu unanisikiza, wewe kijana unanisikiza, wewe binti unanisikiza, upo mahali unaumwa, upo mahali unateseka, mapito mengi unapitia. Leo ujumbe wa leo, usimwache Mungu wala usimtende Mungu dhambi kwa midomo yako. Endelea kumshukuru, endelea kumtukuza. Ipo sana wakati Mungu wetu wa mbinguni, Mungu wako atainuka, atakutendea mema. Tusimwache Mungu, usimwache Mungu rafiki yangu, popote pale ulipo. Inawezekana na mateso ya ndoa, unawezekana na mateso ya magonjwa na mateso ya maisha. Usimwache Mungu, tusimwache Mungu kwa hali zote. Mtumishi wa Mungu Ayubu, pamoja na kwamba alipitia mabaya, alipitia mateso, na tunasoma kwamba katika kitabu chake wakati mwingine marafiki zake hawakuweza kukubaliana ya kwamba yeye ni mwenye haki kwa sababu ile misiba iliyompata ilikuwa ni mingi. Usimwache Mungu rafiki yangu. Nimekuja siku ya leo tutiane moyo. Tusimwache Mungu. Tusimwache Mungu kwa hali zote. Wewe unasikiza, usimwache Mungu kwa hali zote. Tukisoma kwenye historia hii tunaona mke wake na Ayubu alifika mahali akachanganyikiwa, alifika mahali akaingia hasirani, akasema kama ni hivi huyu sio Mungu, hastahili kuwa Mungu. Ndipo akamwambia mume wake ya kwamba je, hata sasa bado washikamana na utimilifu wake? Lakini Ayubu akasema tupate mema tu kwa Mungu na mabaya aende kwa nani? Usimwache Mungu rafiki yangu. Ujumbe huu siku ya leo nataka nikukaze wewe ambaye imani yako imeanza kulegea, umeanza kuchoka, unaona kukata tamaa, unaona kuvunjika moyo, mawazo yanataka kuharibika. Rudisha akili yako iwe sawa sawa. Tusimwache Mungu kwa hali zote. Nataka nikuombee sasa, wewe ambaye unateseka, wewe ambaye unapata mapito, wewe ambaye umechelewa kuolewa, wewe ambaye uko hospitali unateseka, lakini ujumbe usimwache Mungu. Baba yangu na Mungu wangu, Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, ninaye mtu ambaye atanisikiza kwa mtandao huu, hata kama akiwa nchi za nje, popote pale alipo, naomba Mungu wa mbinguni mfunge mkanda kwa yale anayopitia, asikuache wewe kwa hali zote, kwa maana upo wakati na wasaa mzuri ambao Mungu unaweza kumrudia.
Na hatimaye ukamlipa mema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki wewe ambao unaumwa. Mungu akuponye na kukufungua. Mungu akutie nguvu. Mungu akufunge mkanda. Usilegee wala usiache imani. Tusimwache Mungu. Ubarikiwe sana kwa ujumbe huu. Ninakuombea neema ya Mungu iwe juu yako. Kupitia ujumbe huu ukatiwe nguvu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ya mtu wa Mungu, nataka niseme na wewe kwa wakati huu uliofaa mbele za Mungu. Ujumbe wetu unasema tusimwache Mungu kwa hali zote. Tusimwache Mungu kwa hali zote. Inawezekana hapo ulipo unapitia mabaya na magumu yanayokutesa, lakini umeokoka. Inawezekana mahali ambapo unanifuata wewe na kunisikiliza unapitia wakati mgumu mno. Tutakwenda kusoma mstari mmoja ambao utatutia moyo katika maisha yetu kulingana na mapito tunayopitia. Nitasoma kitabu cha Ayubu 2 ule mstari ule wa 7. Neno la Mungu linasema kwamba basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa, na akashika kigae cha kujikunia akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako, umkufuru Mungu ukafe? Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmojawapo ya hao wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema tu mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Ni neno ambalo tumesoma mtu mmoja ambaye alipata matukio mengi sana katika maisha yake. Aliteseka kwa wakati ule ule. Mtu huyu tunayemsoma alifilisika, lakini alifiwa na watoto wake wengi. Mtu huyu huyu tunayemsoma alipata majanga ya kuugua, kupigwa majipu na shetani, na nchi inaonekana kwamba ilikuwa ni Mungu alikuwa ameachia, alikuwa amemruhusu adui kumgusa. Lakini mwanaume huyu Ayubu tunajifunza kwake, pamoja na yote yale mabaya ambayo alikuwa ameyapata, alikuwa amepata majanga makubwa, lakini moyo wake ulikuwa bado unataka kumfata Mungu. Lakini moyo wake bado ulikuwa umejihiari kuwa lazi na kupokea mabaya yale. Ujumbe wetu wa leo, tusimwache Mungu kwa kila hali. Inawezekana ninayesema na wewe siku ya leo unapitia mateso, mapingamizi na majaribu mengi. Wewe mama yangu unanisikiza, wewe baba yangu unanisikiza, wewe kijana unanisikiza, wewe binti unanisikiza, upo mahali unaumwa, upo mahali unateseka, mapito mengi unapitia. Leo ujumbe wa leo, usimwache Mungu wala usimtende Mungu dhambi kwa midomo yako. Endelea kumshukuru, endelea kumtukuza. Ipo sana wakati Mungu wetu wa mbinguni, Mungu wako atainuka, atakutendea mema. Tusimwache Mungu. Usimwache Mungu rafiki yangu, popote pale ulipo. Inawezekana na mateso ya ndoa, unawezekana na mateso ya magonjwa na mateso ya maisha. Usimwache Mungu. Tusimwache Mungu kwa hali zote. Mtumishi wa Mungu Ayubu, pamoja na kwamba alipitia mabaya, alipitia mateso, na tunasoma kwamba katika kitabu chake wakati mwingine marafiki zake hawakuweza kukubaliana ya kwamba yeye ni mwenye haki kwa sababu ile misiba iliyompata ilikuwa ni mingi. Usimwache Mungu rafiki yangu. Nimekuja siku ya leo tutiane moyo. Tusimwache Mungu. Tusimwache Mungu kwa hali zote. Wewe unasikiza, usimwache Mungu kwa hali zote. Tukisoma kwenye historia hii tunaona mke wake na Ayubu alifika mahali akachanganyikiwa, alifika mahali akaingia hasirani, akasema kama ni hivi huyu sio Mungu, hastahili kuwa Mungu. Ndipo akamwambia mme wake ya kwamba je, hata sasa bado washikamana na utimilifu wake? Lakini Ayubu akasema tupate mema tu kwa Mungu na mabaya aende kwa nani? Usimwache Mungu rafiki yangu. Ujumbe huu siku ya leo nataka nikukaze wewe ambaye imani yako imeanza kulegea, umeanza kuchoka, unaona kukata tamaa, unaona kuvunjika moyo, mawazo yanataka kuharibika. Rudisha akili yako iwe sawa sawa. Tusimwache Mungu kwa hali zote. Nataka nikuombee sasa, wewe ambaye unateseka, wewe ambaye unapata mapito, wewe ambaye umechelewa kuolewa, Wewe ambaye uko hospitali unateseka, lakini ujumbe usimwache Mungu. Baba yangu na Mungu wangu, Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye weza, Mungu mwenye mamlaka, ninaye mtu ambaye atanisikiza kwa mtandao huu, hata kama akiwa nchi za nje, popote pale alipo, naomba Mungu wa mbinguni mfunge mkanda kwa yale anayopitia, asikuache wewe kwa hali zote, kwa maana upo wakati na wasaa mzuri ambao Mungu unaweza kumrudia na hatimaye ukamlipa mema, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki wewe ambao unaumwa, Mungu akuponye na kukufungua, Mungu akutie nguvu, Mungu akufunge mkanda, usilegee wala usiache imani. Tusimwache Mungu. Ubarikiwe sana kwa ujumbe huu. Ninakuombea neema ya Mungu iwe juu yako kupitia ujumbe huu, ukatiwe nguvu katika jina la Yesu Kristo, amen.